Ndugu zangu, niwaombe, wenzangu wamesema sana, mmefundishwa mikopo. Mikopo ina faida na ina hasara. Unapoingia kwenye mkopo, shirikisha bwana wako, ajuage leo mama Ana amechukua milioni 1 pale. Lakini wewe ukifanya siri, hapo itakuwa siri sirini. Yanapokuja kuumbuka, wewe unaondoka nyumbani, umwagi baba na watoto waagi, unapotea. Hayo ni maisha. Sisemi msikope, nasema kopeni. Mikopo ni mizuri sana, lakini tuwe na nidhamu ya mikopo.
Jambo la kwanza, ninajua wamekuja watu wanaohusiana na mikopo, wameshatoa elimu na ninao uhakika kama mtakuwa mmewaelewa vizuri watu wa mikoba, si ndio? Na nyie mnakiri kama mmewaelewa vizuri wale watu eh? Ninawaomba mama zangu, tutumie fursa zinazopatikana kule. Sisi kina mama tunaweza, tusimame imara, tuondoe zile zana za zamani kusema sisi wanawake hatuwezi. Sisi tunaweza na tunaweza kweli kweli. Sisi wenyewe hapa, mimi mwenyewe binti yenu, nyie mngekuwa mwezi, sidhani kama hata leo ningekuwa nimesimama hapa, kwa sababu jukumu kubwa la kwanza la kumlea mtoto mpaka anafika sehemu fulani, najua kwenye 100% basi 80% waga inakuwaga ya mama. Sasa kwa nini tuseme mama huyo hawezi?
Usikope mkopo kuanzisha biashara, kopa mkopo kuongezea biashara. Sasa kule kwenye vikundi vyetu tukakae, yaani haijalishi huwa mnachangishana shilingi ngapi, hata kama huwa mnachangishana shilingi 100 100, hizo hizo mjibane, muwezeshane mitaji. Anayepika bagia hapa anahitaji 100,000 tu, kwa nini aende kuhangaika na mkopo? Anayepika maandazi anahitaji lamkini 200,000 tu. Tukopeshane sisi kwa sisi. Cha msingi tuaminiane, tupendane, tusaidiane, tuhurumiane, tuache kuneneana mabaya. Nimesema wewe hata ufanye nini huwezi kugeuka kuwa mage. Tutangulizane. Wanawake tukiamua tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Leo hii mmenitanguliza mimi mwanenu, kesho huwezi kujua nizamu ya nani. Tuache kupigana mawe, tusaidiane, tutoke hapo tulipo. Wa kututoa hapa tulipo hayupo ila ni sisi wenyewe.
Kuhusu ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unatokana na sisi kuto kujithamini, unatokana na sisi kuto kujipenda. Kwa nini akina mama tunakataliwa? Ni kwa sababu sisi wenyewe tumeamua kujikataa. Mwanamke unatakiwa ujikubali, unatakiwa ujipende, unatakiwa uwe shupavu, yaani unatakiwa useme mimi naweza hata kama huwezi. Wanawake, uongo kweli? Mimi natamani tumepata elimu ya mikopo, basi usichukue tu mkopo kwa kuiga mkumbo. Chukua mkopo kafanye kitu ambacho unaweza. Hii tutaondokana na ile dhana ya kusubiria kodi ya meza. Mimi natamani akina mama tusisubirie hela ya asante. Hela ya asante ni mbaya. Yaani hata ukiachiwa 2,000 ya kitafuno lazima useme asante baba. Kwani wewe huwezi kutafuta 1,000 ukanunue mchicha shoga yangu?
Umeona Mama Joyce amefungua duka anauza, na wewe ukalitamani, akasema labda nilikopa, na wewe ukaenda kukopa, lakini wewe huna mtaji hata 100 huna. Kwa hiyo umeuliza tu kwa Mama Joyce, wewe ulichukua mkopo wa milioni ngapi duka kama hili nimelipenda? Ukasema milioni 5. Na wewe ukatoka nalo wewe ukaenda benki ukaomba mkopo wa milioni 5, lakini huna kianzio. Siku zote huo ushauri wangu sasa, kwenye biashara unapofanya, unapotaka kufungua biashara, kitu cha kwanza lazima ujue biashara unayofanya. Tunashauri sana usianze biashara mpya kwa kwenda kukopa, uwe na kianzio. Yaani kwa mfano tuliposema tunatoa ile mikopo ya vikundi, yaani wewe unategemea utakopa upate hela ya kukodi shamba, ununue mbegu, uweke mbolea mpaka yanakomaa, hutaweza kulipa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba unavyoomba, unaomba mkopo kwa ajili ya kuongeza biashara. Mama Joyce anapoomba ule mkopo, anaomba kwa ajili ya kuongezea, lakini sio kwamba alikuwa hana mtaji. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba hata wewe mama yangu ukitaka kukopa, hakikisha kitu cha kwanza hiyo biashara unayoifanya una uzoefu nayo. Kwa nini tunasema ukiwa na biashara mpya usiende moja kwa moja kwa yaani unaenda kukopa wewe huna Kwamba huna uzoefu na ile biashara.
Leo tupo kata ya Ikongosi tukiwa na wanawake wenzetu kijiji cha Mtili A katika hafla za siku ya wanawake duniani. Na sisi kauli mbiu yetu ya Mkoba Benki inasema benki yako kwa maendeleo yako. Ndipo tumekuja kuelimisha wanawake wenzetu wawe na akiba, kwa sababu kimfaacho mtu kichake. Kila mwanamke tumemhamasisha awe na akiba, na hususan katika akaunti ya malengo. Maana mtu yeyote mwenye malengo ndio anaweza kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Akaunti hii ni akaunti ambayo unafungua kwa shilingi 5,000 na unaweka akiba kidogo kidogo kama kibubu bila makato na unapewa faida. Hii ni akaunti maalum kabisa kwa ajili ya wanawake ili waweze kujikwamua kiuchumi.